Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi. Tutamwonyesha ati yeye hajui.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel, guys. Raila Amolo Odinga, si eti kwamba Raila Amolo Odinga akiingia ndani ya serikali ya William Ruto ina maana ya kwamba ameachana na Stephen Kalonzo na hiyo timu ingine yote akina Eugene Wamalwa, kina Jeremiah Kioni. No, Raila Amolo Odinga ni kigeugeu, watu wangu. Na unafaa uelewa kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa opposition leader mkubwa tena zaidi, huku akiwa upande wa wananchi siku zote. So watu wakasema ya kwamba Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya William Ruto ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza government. So in 2027 atakuwa na William Ruto. Hiyo ni ndoto ya mchana, guys. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa sababu guys, the way William Ruto anapeleka nchi ya Kenya, huwezi ni convince ya kwamba 2027 Raila Amolo Odinga atamuunga mkono. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe anaelewa kwamba Wakenya wanaendelea kumlaumu. But ni kwa vile Raila Amolo Odinga anatafuta hii kiti ya AU. Unaona? Na pia Raila Amolo Odinga amekuwa anataka ku benefit kidogo ndani ya hii serikali. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ametumia doo mingi wakati wa maandamano, amepigwa magari zake risasi, amefanywa nini, vitu vingi vimeweza kufanyikia Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga angeendelea kukaa nje hadi 2027. Sijui kama unanipata guys. Angeendelea kukaa nje kwa sababu alikuwa anaona ya kwamba anaendelea kufanya kupoteza vitu vingi, kwa sababu doo zenye huyu jamaa ametumia pia ni mob. Unaona, biashara zake zingine zimekuwa zikikuwa attacked. Unaona, so ilikuwa lazima Raila Amolo Odinga aingie ndani ya serikali. Unaona, sijui kama nimejibu wale ambao wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ameingia pale, so in 2027 kuna uwezekano ya kuunga William Ruto. Sijui kama nimewajibu. But guys, tunataka tuangalie if Raila Amolo Odinga saizi atageuka, atasimama 2027 ama ataunga mkono Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio kitu nataka tuangalie ndani ya hii video. But guys, kabla tuangalie, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV, because guys, I have been telling you that hii channel ni yetu tu, tumeijenga sisi wenyewe. Venye unatazama hivi tumejenga na wewe. That's why nasema asanteni sana na naendelea kukushukuru siku zote. Unaona? So kama umefikia hapa guys, ukiwa na mimi, ukitaka kuonyesha kwamba una communicate na mimi, make sure una like video. Alafu kama wewe ni mgeni ndani ya YouTube channel ama ndani ya hii channel ya Raipenda Evans Online TV, make sure unajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini. Hiyo ina take 2 seconds, utakuwa umemalizana nayo. Then ku like video pia ina take 2 seconds, kisha utakuwa tunaendelea kuproceed. Kwa hivyo guys, kuna hii statement ambayo pia Stephen Kalonzo, Eugene Wamalwa waliweza kumake wakiwa pale. Now that tunaelewa kwamba Rigathi Gachagua ana control ile side bado ya mlimani, bado ana control. Hakuna mtu ameingia pale ku control. Kimani Ichung'wah amekataliwa pale na ndo ako ndani ya serikali ya William Ruto. Ndindi Nyoro bado hajaonyesha kwamba yeye ataunga hii serikali ya William Ruto ama ataunga wa Kenya ama atakuwa upande wa Wakenya. Unajua upande wa Wakenya ndio upande wa Rigathi Gachagua. Unaona? Rigathi Gachagua bado ako na nguvu ya kuwa nyuma ya mtu. Na unajua Rigathi Gachagua, hiyo ndio maana William Ruto anamwogopa. Rigathi Gachagua saizi akiwa nyuma ya mtu, then kuna possibilities ya huyo mtu kuibuka kama rais wa nchi ya Kenya. Unaona? Kuna hii statement ya Stephen Kalonzo alikuwa na make pale akiwa na Eugene Wamalwa pale Mountain, ambayo pia inaonyesha kwamba kuna uwezekano bado ya Raila Amolo Odinga kuendelea kuwaunga mkono in 2027. Hebu sikiza kisha tuweze kuendelea zaidi.
I want to tell Deputy President Rigathi, go tell Riggy G, God is on the throne.
Aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja, na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote.
Na alikuwa amekuja kuomboleza rafiki yake anaitwa Victor Okioma, walikuwa wanafanya kazi naye in the provincial administration. Wakati huo akisema pole kwetu Kitale, watu wa Kitale tulipeana pole zetu kwa wazazi, na alitoka huko kuja huku kusimama nanyi. Lakini siku ya leo pia wamenituma nifike hapa vile alifika kwetu. Your Excellency, they send their condolences to you, Governor Kahiga and the people of the great county of Nyeri, na wazazi wote who are affected. Wanasema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Ninyi ndio mnajua uchungu huu. Sisi tuko hapa tu kusema pole. And the children suffered in the fire. You suffered as the parents. But Jesus said in Matthew 19:14, "Suffer not the little children, let them come to me." We believe these little children will be resting amongst his angels until we meet again. Tunasema pole sana na tutaendelea kusimama nanyi. Siku ile naibu wa rais alikuja, tulikuwa tumeelezwa ni watoto wachache wameaga. In fact, that day, Your Excellency, we thought there were less than 10. But to come to Nyeri, to come to Kieni and see all these coffins, this is one of the greatest national tragedies that we've had in our country. Na tunasema kwamba serikali, ingawa you have your hands full, waziri wa elimu, we know you have the issue of reviewing the very unpopular issue of the new funding model of our universities. You have your lecturers strike. Your hands are full, but prioritize the issue of protocols, the fire for the safety of the children of Kenya. That is equally important. Hilo tunaomba ya kwamba uangazie hilo, na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa tumepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa, kichwa chako tie nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu awabariki.
Basi kwa kifupi, the moderator said it all. I want to thank you for that powerful message.
So even if William Ruto ataiba ama atakuwa na intention ya kuiba kura 2027, juu guys, kufikia saizi sijui kama William Ruto anaweza simama kwa Wakenya then aseme kitu watu wapige makofi. Sijui kama William Ruto saizi anaweza simama na afanye campaign kwamba eti munivotie, then watu waseme kwamba ya tuko na wewe. William Ruto anafukuzwa kila places akiwa na Kimani Ichung'wah wake. Then unajua Stephen Kalonzo saizi ukitaka kuamini ya kwamba William Ruto anaenda nyumbani, Stephen Kalonzo, Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro. So Rigathi Gachagua atakuwa kama namba 3. Stephen Kalonzo, Ndindi Nyoro, then Rigathi Gachagua afuate nyuma. So hawa majamaa watapeana William Ruto kazi mzito tena zaidi 2027. William Ruto atakuwa na kazi mzito. Unaona? Na hiyo ndio wakati William Ruto atatumia tena pesa ya Wakenya vibaya tena zaidi kuweza Ku make sure anaingia tena mamlakani. Unaona? Na hiyo ndio nakwambia kwamba maandamano itakuwa ambayo itakuwa inashinda ya tarehe 25 June 2024. Watu watafanya mambo, Gen Z watawaka moto. Unaona? Iwapo tu Raila Amolo Odinga atasema kwamba mimi I cannot join William Ruto, I can't support William Ruto, then ujue tu mambo ya William Ruto yatakuwa yanachemka mbaya tena zaidi. Unajua saizi tu ni venye William Ruto anaendelea kwamba oh, huyu mzee ako na timu kubwa, so tunaweza fanya nini? Atanisupport tu 2027. But Raila Amolo Odinga ni kigeugeu, akigeuka mambo yake inakuanga hivyo. Sijui guys wewe unafikiria aje watu wangu? William Ruto kuna uwezekano ya queen 2027 ama William Ruto anaenda nyumbani? I'm ready William Ruto aende nyumbani. Unaona? Hiyo ni wazo langu. William Ruto aende nyumbani, tujaribu mwingine pia ili tujue huko ndani kuna kuanga aje. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa pale na William Ruto alikuwa ndani. So tujajua hiyo ni kama uongozi wa William Ruto na Uhuru Kenyatta. So tunataka tujaribu mtu mwingine ili tuweze kutambua. Unaona watu wangu? Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Siku njema. Bye bye.